Amen. Leo ni siku nyingine njema tena ambayo Mungu ameturuhusu kuwepo na tunaenda kujifunza Mathayo 17. Kwa hiyo bila kupoteza wakati nitamkaribisha Darazia aweze kutupeleka kule ambako Mungu anataka tujue leo. Karibu sana Darazia, uendelee na Mungu akubariki.
Amen. Jamani, mbarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa wema wake na uaminifu wake kwa siku ya leo.
Amen.
Leo tunaendelea na Mathayo 17. Kwa hivyo ningependa tu kutoa just a recap ya wiki iliyopita, just a little bit, alafu tutaendelea na Mathayo 17, na pia nimemwomba dada Joyce atatusaidia kusoma. Kwa hivyo naomba niende kwenye slide yangu moja kwa moja. Ninaamini kwamba Bwana atakwenda kutufundisha. Karibuni tuchangie, kwa sababu majibu yote anayo Roho Mtakatifu, sisi hatuna, lakini whatever God leads you, please share with us. Okay. Ningependa tu kutoa recap ya, let me see this. Just a minute, slideshow. Okay, Mathayo 17 ya kwangu nimeipanga katika vipengele vitatu, na ningependa kwanza tutasoma hiyo 17 1 mpaka 13 ambapo tunaona kuna the transfiguration. Hapa tunaona ni pale ambapo Yesu anakwenda na wafuasi wake watatu na anabadilishwa sura, na katika kubadilishwa sura wanaona kina Musa na Eliya humo ndani, na inamaanisha nini katika maisha yetu. Alafu tutakwenda kwenye kipengele cha pili ambacho ni 17 14 mpaka 21, ambapo tutakuwa tunaongelea jinsi ambavyo kuna Yesu alivyomponya mtoto wa mwenye pepo. Huyu alikuwa ni bubu na kiziwi, kitu ambacho kilikuwa katika miujiza yake ya kwanza. Huu muujiza ulikuwa bado haujatokea. Na mwishoni tutamalizia na 17 22 mpaka 27, ambao tunaona pale Yesu anaongelea juu ya kifo chake, lakini pia anaongelea na kifo chake na ufufuo wake, lakini pia anaongelea kuhusu kutoa kodi. Kwa kifupi tu nafahamu kwamba hichi kitabu cha Mathayo kimeandikwa kwa ajili Mathayo aliwaandikia Wayahudi, na pia aliandika kutokana na mtazamo wa unabii wa Agano la Kale kuonesha kutimia na utimilivu wa Agano Jipya wa ujio na ukamilifu na utawala wa Yesu Kristo. Na pia tunaona hapo kwa mara ya kwanza Yesu anaanza kutoka kwenye kitabu kile cha 16 tunapoenda sasa. Tunaona kwamba wanafunzi wa Yesu wanapokea utangulizi wa ghafla wa mpango wa ufalme, kwamba Yesu anaondoa ufalme kutoka kwenye kizazi cha Wayahudi na kuanza kuwaandaa wanafunzi wake kuongoza katika nafasi yake, kwa sababu aliwaambia kwamba atakufa na ataondoka. Na baada ya kutimiza mambo mengi ambayo tumeona kwa muda mchache, kwa sababu Yesu alijua na mambo mengi ya kufanya, na kama mnavyojua alifanya kwa miaka 3, lakini mambo yalikuwa ni mengi sana, singeweza kuyafanya peke yake. Ndio maana hata aliwatafuta wanafunzi 12 ili aweze kuwafundisha, ili waweze kumsaidia kukamilisha ile kazi ambayo alipewa na baba yake, na pia ni kusudi la Mungu. Alafu kingine tunaona kwenye mwisho wa kitabu cha Mathayo 16 Yesu anafundisha jambo gumu sana, kwamba anaanzisha kwamba hataanzisha ufalme wake halisi duniani kwa sasa, kwamba muda bado, na badala yake kutakuwa na kitu kipya na cha tofauti kanisa, kwa sababu wao walitegemea Mesia atakapokuja atakuja kuweka utawala wake, kwa sababu walikuwa wameumizwa sana tangu alivyotoka huko wakahaidiwa, Mungu alivyowatoa kwa Farao kutoka kwenye utumwa. Kwa hivyo walipoletwa kwenye wakaletwa huku mpaka kizazi chao walipofikia, walikuwa wanajua kwamba wakati mwafaka umefika, Yesu atakuja, mfalme Mesia atatuokoa, Ataanzisha ufalme, kwamba hatutateseka tena na Warumi. Kwa hivyo walitegemea kwamba angekuwa ni mfalme na angewaongoza, lakini sasa yeye anawaambia kwamba sasa kuna kitu kipya, kwamba atakufa, ataondoka na ataanzisha kanisa. Na kingine ni kwamba anasema kwamba kanisa atakalolianzisha halitaanzishwa kwa kigezo cha utambulisho wa kikabila, lakini kupitia imani kwake pekee kama alivyofunuliwa na Baba yake, kwa sababu tunategemea kwamba alikuwa aje kwa ajili ya Wayahudi, kwamba alitegemea kwamba walitegemea, waliahidiwa kwamba Mesia atakuja, lakini ndio ni kweli atakuja, atafanya hayo yote, lakini kwamba sio kwa ajili yao Wayahudi tu peke yake, lakini amekuja kwa ajili ya Wayahudi na pia kwa ajili ya watu wengine. Na msingi mkubwa sio sheria katika ufalme huu mpya, lakini ni imani yao katika yeye na katika Baba na kufanya mapenzi yake. Kwa pia kingine tunaona kwamba Yesu anamteua Petro kuanzisha hii taasisi mpya na kuipeleka nje kufikia mataifa yote. Na kanisa litakapopandwa, anaahidi kwamba hata malango ya kuzimu hayataweza kusimama dhidi yake, kitu ambacho wafuasi wake na Wayahudi hawakuwa wanategemea kutoka kwa Masihi, kwa sababu walitegemea ataanzisha, atakuwa mfalme, atatawala na hao watu wake wote watatawala pamoja. Lakini sasa tunaona kwamba anabadilisha mtazamo. Kwa hivyo pia tunaona kingine ni kwamba Wayahudi hawakuwa kutegemea. Na kingine tunaona kwamba Yesu akawaambia kitu ambacho kilikuwa kigumu kukivumilia, kwamba ili kanisa liwepo lazima ateseke na kufa. Kwa hivyo hawakutegemea, kwa sababu kama huyu ndio alikuwa anamtegemea awe mfalme, sasa yani from nowhere inabidi afe. Sasa unakufaje wakati wewe ndio mfalme tunakutegemea? Kwa hivyo kwa kumalizia recap yangu ni kwamba wanafunzi wanachanganyikiwa, yani tumaliza chapter 16 wamechanganyikiwa kabisa na kujiuliza maswali magumu ambayo hawana majibu kabisa. Wanauliza, je, tunamtumikiaje Yesu bila kuelewa mpango wake? Kwa sababu mpango walikuwa hawajauelewa. Alafu tena wanauliza kama atakufa Jerusalem itakuwaje? Alafu tutafanyaje? Kwa sababu kama yeye amesema kwamba atateswa na atakufa. Kwa hivyo kama akiuawa ambaye ni mwalimu wao, je, na wao watatishiwa? Kwa sababu kama wakimuua yeye Yesu kwanza hawakumpenda, hawakumwamini. Kwa hivyo automatically kwamba kama yote watakuwa mfanyia Yesu na wao watawafanyia. Sasa wanawaza tutafanyaje? Yeye angalau yeye ana uwezo, angeweza kujitetea na sisi itakuwaje? Na pia kubwa lingine zaidi ni la maana ni zaidi ni Yesu akifa watauona kweli ufalme walioahidiwa. Sasa kama yeye ndio mfalme anaomtegemea, sasa anasema atakufa na ataondoka. Sasa kama ataondoka, sasa huu ufalme tunauonaje? Kwa sababu tunategemea kama angekuwepo ufalme tuna uhakika nao. Na kingine pia, je, wangepoteza fursa ya kuingia kwenye ufalme? Sasa kwa sababu kama yeye anaondoka, that means wao walikuwa wameshajihesabia kwamba sisi bwana tumekuwa naye Bennett katika miaka hii mitatu, yani lazima automatically tuko entitled. Sasa kama yeye akiondoka, huu ufalme tunaupataje? Na kingine pia, Yesu anawahakikishia kwamba kifo chake ni sehemu ya mpango wa ufalme na sio tishio. Wasiogope, bali wanapaswa kuelewa kwamba lazima ifanyike, lazima afe. Kwa hivyo the plan is still there, ufalme utakuwepo, not now but it is coming. Lakini hii tu ni process, ni process kwamba lazima ufanye kazi, lazima ulipwe, yani hii ni process. Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu anawatia moyo na kuwapa ahadi ya pili ambayo itathibitisha katika wakati wao, ambayo iko kwenye hiyo Mathayo 26, 28 ndio tunamalizia hapo. Anasema speaking of me coming into my glory, some of you will not taste death before witnessing the Son of Man come into his kingdom, to coming in his reign and royal power. Kwa hivyo anawahakikishia kwamba jamani, baada ya kusoma mambo yote haya ni kwamba anawaambia kwamba nyinyi wote hapa yani hamtaonja kifo mpaka yani huu hichi ninachowaambia lazima mtakiona. Kwa hivyo jamani, yani msiogope, it is coming, it is here, na you will not die, kwamba you will see this kingdom. Ahadi iko pale pale. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu ana okay. Oh, you are not supposed to see this. Sorry. Okay, 1 minute namaliza. Oh, okay. Oh.
Okay, sawa. Kwa hivyo tunaona kitu kingine hapa, Yesu anatabiri kuhusu kifo chake, alafu tunaona kwamba Yesu hakuahidi kwamba ufalme ungekuja haraka, nimesema, but ni process na kwamba ni mpango na utafanyika na wao watakuwa ni part of it. Kwa hivyo Yesu anazidi tu kuwahakikishia. Kwa hivyo baada ya hapo naomba nikukaribishe dada Joyce, karibu, naomba usome hiyo ya kwanza.
Okay. Nitasoma Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka 13. Neno la Bwana linasema, na baada ya siku sita Yesu akatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Yesu akajibu akamwambia Yesu, Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. 9. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yoyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? 11. Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji. Mungu abariki neno lake. Sasa karibuni, kama kuna mtu anataka kuchangia, tutaendelea na mtindo wetu. Nyoosha mkono, alafu nitakupick then utaendelea. Karibuni. Karibu Ima, karibu Victoria. Anza dada Ima then Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba nishare kidogo mafunzo kidogo niliyoyapata hasa kutoka hiyo hapo mwanzo hapo kuhusu kugeuka kwa Yesu. Sasa mi napenda nimejifunza sana hapo kutoka kwenye hapo Mungu alivyoshuka kwenda kumrebuke Peter pale, hiyo nani unaosema kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa nipendezwaye naye, msikieni yeye. Okay, hapo kwenye msikieni yeye, hapo mimi ndo najifunza sana, kwa sababu tunajua kwamba hiyo huko kugeuka kwa Yesu alafu na kuwa anaongea na nini, akatokea Musa na akatokea Elijah, ni kwamba hizo zote hapo tunajifunza ni zinaitwa nini, symbols ya kwa nini hakutokea Abraham au kwa nini hakutokea Noah, kwa sababu wote hao tunajua kwamba walikuwa ni vipenzi vya Mungu na they did quite a good work with God. Kwa lakini tunajua kabisa wote kwamba tunapokuwa tunaona Musa ni anakuwa ana signify sheria, na tunajua Elijah alikuwa ni nabii mkubwa sana, na tunajua yeye hakufa, kwamba alichukuliwa na upepo, kwamba yuko juu hakufa. So nafikiri Sister Lazia ameshadokezea hii, au kama hajadokezea, maybe I had it from tulivyokuwa katika discussion previously, ni kwamba Wayahudi wenyewe walikuwa wanajali sana sheria na walikuwa wanajali sana utabiri wa manabii, ndio maana wakawa wamemreject Yesu. Tukisoma katika Wagalatia 3:24 inasema kwamba sheria ilikuwa kama kiongozi ili kuweza kutufikisha ili kufikisha kwa Kristo.
Okay, lakini tunajua kwamba Wayahudi walistaki na sheria sana mpaka wakaongezea za kwao. Tukisoma pia katika Matendo ya Mitume 10 mstari wa 43 unasema kwamba manabii wote walishuhudia juu, sisomi neno kwa neno, yani ni kama tu recap, yani unaweza ukasoma mwenyewe Mungu akikupa neema, kwamba manabii wote walishuhudia juu yake ambaye yake yeye ni Kristo, kwamba kila mtu atakayemwamini asamehewe dhambi katika jina lake. Unaona, kwa hiyo wale unabii wote waliokuwepo katika Agano la Kale pamoja na zile sheria zote zote zilikuwa ni kumdirect kwa nani? Kwa Yesu. Lakini Yesu mwenyewe amekuja wenyewe bado, au hata kama sisi leo bado tunaendelea tu kung'ang'ania utabiri au zile sheria ambazo hazitufikishi popote at the end of the day. Kwa hiyo point yangu, labda nisitoke nje sana. Oh my God, here we go. Sorry, one
Okay, akirudi Ima atamalizia, then Victoria, then Dajeni.
Samanini, naomba ni recap quickly ili nani niweze kudili na what is going on here. Shetani mjinga sana. Ya hiyo ya kusema kuhusu kusema kwamba msikilizeni yeye, yani ile event yote, it was a huge event hata kwetu sisi wote, kwamba ile Mungu vile akaja kumconfirm kwamba Yesu yeye ndiye Masia, yeye ndio mwanae anayependezwa naye, na ni yeye ndio tunatakiwa tumsikilize, sio sheria wala sio unabii. Nilikuwa nataka nimalizie na Waebrania 1 mstari wa kwanza mpaka wa 6 ambao nasema hapo zamani Mungu alisema na babu zetu kwa kutumia manabii, lakini siku hizi za mwisho anaongea na sisi kwa njia ya mwanaye. Amen. Kwa hiyo ndio point yangu ilikuwa inatokea hapo kwamba hata ile yani sauti ya Mungu kushuka kuja kuconfirm kwamba huyu ndio mwanangu tumsikilize yeye, inanipa mimi confidence kwamba hata sisi sasa hivi kwamba tunajua kwamba tunatakiwa tumsikilize Yesu, tunatakiwa through neno lake, through the Holy Spirit. Kwa hiyo nimepata tu hiyo confidence hapo ya kusema kwamba we need to know the word for ourselves, na inabidi sana tuwe na ushirika na Roho Mtakatifu ili aweze kutupa ile kweli through yeye. Amen. Samanini for what has happened.
Amina. Karibu Victoria. Ubarikiwe sana Ima. Karibu Victoria, then Jeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nafikiri ameongea point ambayo nilitaka kuongea, lakini kuna kitu kimoja ambacho nimekiona hapo mwanzoni kwamba tunaona Yesu anawachukua anawatwaa hao watatu, Peter, James na John, si ndio? Lakini ninachojaribu kuangalia hapa kwamba Yesu alikuwa na wafuasi au mitume 12, lakini wakati tunajifunza hapa siku za nyuma, mtu mmoja aliwahi kusema kwamba hao watatu walihitaji more closer supervision kuliko wengine, ambayo niliona sio kitu cha kweli, ila niligundua kwamba Yesu alikuwa na disciples 12, lakini kati ya hao wa 12 alikuwa na watatu niseme muhimu au inner circle, si ndio? Eh? Watatu wa karibu, Peter, James na John. Alifanya mambo nao, alifanya vitu vingi sana nao kuzidi wale nane, kuzidi wale tisa waliobaki. Kila alipokuwa anaenda alikuwa anaenda nao, walikuwa ni watu wake wa karibu. Lakini tunaposoma Injili na kuendelea mpaka kufikia kwenye Matendo ya Mitume, tunaendelea kuona kazi ambazo vitu vingi, yani tunaendelea kuwasikia watatu wakiwa na Yesu, watatu wakiwa na Yesu mpaka hapo Paul anapokuja kuingia. Tunamuona Paul anapokuja kuingizwa hapo. Lakini having said that, kuna kitu ambacho nimejifunza pia. Unajua, mbele za Mungu sisi ni kama tuko kwenye inner circle ya Mungu. Yani no matter unajiona mdogo, unajiona mimi sifai, najua kuna vitu vingi katika huduma ambazo Mungu ametupa. Ninajua kwamba tuko muhimu, yani kila mmoja wetu hata hapa tulivyo, hii afternoon tulivyo hapa, sijui tuko 15, 16, kila mmoja ni mtu muhimu sana mbele za Mungu. Inategemea na huduma yako. Mungu akitaka kusema sasa hivi na wahitaji waimbaji, anajua jinsi ya kuchagua hapa kwamba hawa ndo wataniimbia sasa hivi. Sasa hivi na wahitaji, ni katika karama alizotupa Mungu na kipindi ambacho anatuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niache hapo na mtu mwingine aendelee.
Amina, amina. Ubarikiwe Victoria. Karibu Jeni. Umejimute.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi cha kwanza kabisa nimeona katika hili swala alipo siku sita hii Yesu akawatoa Petro na nani na Yakobo na ndugu Akawaita juu ya mlima. Kwenye mlima mimi nimeona kwanza, anaangalia katika hiyo siku sita. Siku ya sita tunajua kama ndo Mungu alikamilisha kazi, eh? Siku ya saba akapumzika. Kwa hiyo hii sita mimi nikaona ndo kazi ambapo Yesu alipoenda nao kama dada Victoria alivyosema kwamba alikuwa na wanafunzi wengi lakini akawachagua hao. Kwa hiyo nitasema tu kwenye mlima kuna utukufu wa Mungu. Umeona, nimejaribu, nilienda kimwili na kiroho. Kimwili nikaja kugundua mlimani nilipokuwa nasoma ni kwamba ni sehemu moja ya utulivu sana. Kwa hiyo sometimes Mungu na sisi anataka tuwe katika sehemu ya utulivu, na kuna muda mwingine anaongea na sisi kwa vile tuko kwenye hii tambalale ambayo ina pilika pilika nyingi, saa nyingine hatumsikii. Ndio maana ukiangalia naposema kuna utukufu wa Mungu mlimani, Musa alipanda, aliambiwa apande katika Sinai, mlima Sinai. Elia alipanda mlima Horebu, na kuna ingine tu hata Ibrahimu alivyoelekezwa akatoe sadaka, alipanda katika mlima. Kwa hiyo kuna siri kubwa sana kwenye swala la mlima ambao nimeongelea kiroho na kimwili. Kimwili unapoenda mlimani kuna utulivu. Kiroho Mungu anataka acommunicate na sisi tunapokuwa kwenye utulivu, ni rahisi kumsikia. Alafu kuna swala lingine limepata kwamba swala la huduma, kuandaa kihuduma. Kama sitaenda mbali sana kama Dada Victoria alivyosema kwamba alikuwa na wanafunzi wengi lakini akawachukua hao, hawa alikuwa anawaandaa yani kiwaandaa kihuduma au kuwatayarisha, umeelewa? Na kwa hiyo hii nayo inatufundisha, nitaiongelea na yenyewe kimwili na kiroho, ni kwamba hata sisi wenyewe wazazi tunakuwaga na, tunaweza kuwa tuna watoto watatu wanne, lakini kuna mtoto mmoja kabisa anasema huyu kifo changu kinanikaribia, wacha nimuandae kwa ajili ya kusimamia wenzake. Inaweza kaa kwenye mirathi au kumuongoza kazi au kumuonyesha kazi, lakini ile inategemea na mtoto mwenyewe, the way anavyorespondi na wewe, na wewe anavyoshirikiana na wewe, ndivyo anavyokutia moyo katika kumwandaa. Kwa hiyo kwenye huduma inaweza ikawa utakuta Mungu anawaonyesha, kama Yesu tayari alikuwa ni Mungu mwenyewe, alikuwa anajua kwamba hapana kabisa, lakini najaribu kuongelea hata kama makanisani, umeona mchungaji, kuna mwingine anaweza akawa anaomba akaonyeshwa kabisa mbebe fulani na mbebe fulani, hebu muandae katika hii huduma, hata siku kama unakufa au kama unatolewa, wanaweza kaisimamia huduma. Kwa hiyo na yenyewe isitutie unyonge tunapokwenda katika, labda tutakuwa kwenye makanisa, tukaona kuna watu wanaandaliwa zaidi, japokuwa tunajua wote Mungu anasema nasi, umeona eh? Na hata tukiongelea katika hili group unaona kabisa kuna watu ambao mimi nitasema ukweli, kama utakuta Jeni anaingiaga tu anaongea ameondoka, lakini kuna watu katika hili group mmeibeba hii huduma, umenielewa eh? Kwa hata kama unataka kuibeba huduma unaweza ukakuta hapa Jeni bwana kupatikana kwake ni shida sana. Kwa hiyo wanapochaguliwa wengine kuendelea kuibeba huduma, isitutie unyonge, ni jinsi the relationship inavyokwenda. Naona hiyo nimeeleweka. Alafu kuna sababu nyingine ambayo ya kunani ya nani kutokea kwa Musa na Elia ilikuwa ni sauti ya, yani kwa ajili ya watu wasikie sauti ya Mungu, kwa sababu katika ule mlima vitu vyote vilivyotokea pale ni ulikuwa ni utukufu wa Mungu ulikuwa unajidhihirisha, yani ni Mungu mwenyewe ndio alikuwa anaonekana pale. Ndio maana hata ule mwanga ulipotokea wale waliolala kifudifudi, tunajua kabisa kwamba alikuwa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni uthibitisho juu ya nini? Yani baada ya kufa kwamba still bado Yesu anaweza yani kwamba uthibitisho kwamba Yesu atakufa lakini atafufuka na atafufua walio hai na wasio hai. Kwamba inamaanisha kwamba nani alikufa hiyo miaka si chini labda 1700, Elia labda hiyo miaka ya 1000, lakini still waliweza kumuona. Na kingine tena tumeona kama tunajifunza kwamba mwili ndio unakufa na kuoza kaburini, lakini nafsi yani ya mtu yani haifi, inakuwa bado iko hai. Kwa hiyo tukiangalia hiyo miaka waliokufa hao akina nani, akina Musa na akina Elia, lakini bado walitokea. Kwa hiyo na hii inatufundisha kwamba miili tutaiacha duniani, nafsi zetu ndizo tunazosubiri Bwana aje kufanya nini? Kuzinini, kusiku atakapokuja siku ya mwisho. Alafu na kingine tena, tumethibitishwa tu kuja kwa Yesu katika utukufu wake kwa kutoa haki kwa walio, ndio hiyo hiyo moja, yani inaungana hapo hapo kama hiyo nilioelezea, siku kuja kutoa hukumu. Kwa hiyo uwezo umekufa utakuwa hai, kwamba kama ulikufa ndio utakuwa kama Musa. Musa alikuwa ameshakufa, lakini Elia alitwaa. Kwa hata wale ambao walikuwa hai still bado watafanya nini katika zile nafsi. Basi na kingine tena hapa mimi naweza nikasema tu Elia ajaye ndio hiyo hiyo kwamba mateso aliyopitia Elia na Yohana ni watu walisimamia kwenye toba.
Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba wanarelate wote kwamba Yohana na nani na Elia. Na vile vile kilichomkuta nani, kilichomkuta tunajua Elia alipaa, kilichomkuta Yohana Mbatizaji walimuua kule gerezani, umenielewa vizuri? Na Yesu ndo ndiko hii bado anaendelea kuelezea kwamba kuna kifo kinamkuta huko. Alafu kuna sehemu kubwa pale alivyowaambia kwamba msiseme, hii ni mojawapo kwenye siri katika huduma. Umeona? Kwa hiyo na sisi tuendelee kumuomba Mungu atuelekeze kwamba kuna muda wa kukaa kimya, sio mambo yote, kwa sababu hata Mungu sometime, hii nitatoa mfano mimi mwenyewe, kuna muda fulani nilikuwa kwenye mfungo, kwa hiyo kuna vitu nilikuwa naona afu naongea sana, lakini baadaye kuja kusikiliza mahubiri kwamba kuna vitu vingine inabidi usiongee, kwa sababu Mungu saa nyingine anatoa uaminifu kwamba umekiona ndio umeshangaa, si rudi magotini, hem, jipe time kutafakari kile nilichokiona au nilichokiota. Umeona? Kwa hiyo na sisi tunazima tu kwamba kuwe kuna siri katika huduma, na ndio maana hata tunakuwa tunakwazika, tunaumizwa na wachungaji, tunaumizwa na watumishi wa Bwana pale unapoenda kumlalamikia, unapoenda kumsimulia mambo, kwa sababu most of the time tunajua majaribu mengine yamejaa aibu. Kwa hiyo unapoenda kusimulia yale majaribu kwa mtumishi au kwa pastor au whatsoever, alafu unakuta viko nje, ile ni siri, itabidi yabaki nayo. Ukikuta kama vimetoka nje vinakuumiza, na kuna wengine wanakimbia kanisa. Umeona? Alafu cha mwisho kuna katika nini, katika hiyo alama ambayo imeelezea nini kung'aa kwa alama ni Mungu mwenyewe na aliyekuwa nini akiashirika katika uungu wake, na hiyo ambayo Yesu nini alibadilika kutoka kwenye nini, kwenye umbo la kibinadamu akachukua sura ya kiungu na utukufu kwa kuwaimarisha wanafunzi wake na kuwaonyesha mateso ya kifo juu yake haitakuwa mwisho, bali itakuwa ni njia ya kuingia na utukufu wa kimungu. Jamani, mbarikiwe na Bwana. Mimi katika hivyo
Amina, amina.
Amina Jane, amina.
Amina Jeni, ubarikiwe na mbarikiwe wote mlioongea. Kabla sijamleta nani mtumishi wa Mungu Darazia aendelee, na mimi niko hapo, siko mbali na hapo aliposema Jeni kwamba mstari wa 9 anaposema msiwaambie mtu. Ukiangalia kuanzia sura zote tulikotoka, Yesu alikuwa bado anasema msiseme, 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 ikiwa na maana kwa sababu alikuwa anajua wakati wake ulikuwa bado. Lakini kwa mimi nitachukulia kwamba Jeni amechukulia kwamba kwa watumishi wa Mungu kusema, lakini mimi nachukulia kwamba kuna mambo yetu ambayo mara nyingine Mungu anaweza akawa anaanza kufanya kitu kwako kabla hakijamachua, labda amekuonyesha tu kwenye ndoto au kwenye nini, kabla kitu hakijawa vizuri, hujakiombea, hujamuomba Mungu, hujakikava kwa damu ya Yesu, unaanza Joy, ya nadhani nataka kufanya hivi, nataka kufanya. Yaani kuna vitu vingine kabla hakija manifest au kinaweza kuwa kimemanifest kabla hujakiombea, ukawa sure kwamba okay, Mungu amenipa kibali cha kukisema. Vingine hata vitu vya kawaida tusiseme. Sasa hivi ndo najifunza kwamba kwa nini ndugu zetu wa Nigeria vitu vingi sana ni siri kwao. Okay, alafu kitu kingine, mstari mwingine hapa niliuona mimi wa Petro. Petro kidogo hapa ametaka kunitisha kwamba alitaka kuwa a little bit selfish. Alipoona Yesu nani mwanga ule na nini, straight away akashtuka, akaanza kumwambia Yesu, wewe unaonaje alivyoona Elia na Musa wamekuja? Akaanza kusema unaonaje kama nijenge kibanda vitatu tu. Ameshawasahau hao wenzie kina Yakobo na Yohana waliokuja nao, sio? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tukiona tunakuwa tunabarikiwa, tusiwe selfish. Tujaribu kuangalia Mungu anafanya vile kwa maana gani, na tusitaki kuanza kuwa push wengine aside kwa kufikiria kwamba okay, sisi tunataka tutubarikiwe peke yetu. Kama ni something to do with blessings za Mungu, hebu tusikimbilie kwa isolate wengine kwa Mungu, kwa sababu kwa hapa alikuwa amesimama na Yesu na Yesu akumjibu, ghafla kikatokea kitu kingine. Kwa hiyo tusichukue muda, kwa sababu naona muda unakwenda. Darazia, karibu uendelee na Mungu akubariki.
Amina, amina, asante. Okay, yani mmesema vitu vingi na vya kwangu pia viko humo ndani. Kwa hivyo yani kwa kifupi tu, just to add on that, nita add kwenye vitu ambavyo mmevisema. Kwenye hiyo mliosoma na mlivyotoa ni kwamba tunaona kwamba katika tulivyomaliza pale mwanzoni nilikuwa naambia kwamba hamtakufa bila kuona. Kwa hivyo ndio maana akafanya nini? Akatengeneza ili tukio lilikuwepo la kuweza kuwaashua. Na katika kuwaashua ndio maana akamleta Musa, akamleta na Elijah. Kwamba Musa ndio alikuwa sheria na Elijah alikuwa ni prophets, one of the prophets. Kwa hivyo lengo lake kubwa ni kwamba kuwaonesha hapa. Kwa mfano, unajua Musa alikufa.
Kwa hivyo Musa alikufa, lakini hapa anaonekana amekuja katika sura nyingine. Kwa hivyo na nyinyi msiwe na wasiwasi, hata mimi nitakufa, nitafufuka. Kwa hivyo kama Musa alikufa na amebadilika, atakuwepo. Na pia wakaonyeshwa kwamba na Elijah ambaye walimtegemea kwamba Yesu asingekufa in that power, lakini tunamuona kwamba Elijah yeye hakufa na amerudi hapo. So hii yote hii ni kwamba tu ni yani hapo alikuwa anaonyesha kwamba the glory of God, kwamba utukufu wa Mungu hamna kitu ambacho kinafanya nini, kina utukufu wa Mungu uko pale pale. Kwa hivyo hapo yani inaonyesha kwamba yani alibadilika kabisa. Yani walimuona Yesu katika form nyingine. Yani tunaona kwanza kuanzia Matthew jinsi tunavyoanza kuanzia Genesis, tunaona the laws, yani mchakato mzima unavyokuja, tunaanza kuona vitu vinazidi kubadilika. Kwa hivyo tunakuja, hii ni era ya kanisa. Kwa hivyo tunaona kwamba na Yesu ndio hiyo era, na Yesu pia ni era ya neno ambayo ni Yesu mwenyewe, na pia ni era ya grace. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba yani utukufu wa Mungu unazidi tu kudhihirika jinsi ambavyo Yesu alizidi kubadilika. Kwa hiyo tunaona kwamba John anasema kwamba we beheld his glory, kwamba yani tulionyesha huo utukufu wake, lakini na Peter naye anasema we were witnesses. Kwa hivyo yani vyote hivi Mungu alijaribu kuwapatia kuweza kuwaashua, jamani, hichi kitu hii ni process, lakini vyote hivi ni katika mpangilio kwamba you have to go through this kama na Yesu, ili vyote viweze kuja into perfect plan, kama tulivyoanza na sheria, baadaye tukaja manabii, baadaye akaja Yesu. Kwa hiyo tunaona kwamba kingine ni kwamba yani ni kujaribu kutoa tu mshtuko, kwa sababu yani as it is, yani hata watu wangeambiwaje, they were already shocked. Kwa hivyo yani hii transfiguration ni kuwaonesha tu kwamba hata mkifa you will still come back, kwamba nyinyi ni part of the ufalme, kwamba bado mko kwenye process, kwa sababu wangeweza kuona kwa mfano kama Musa alivyokuwepo, yeye ni wa zamani, still walimwamini, na Elijah ni story walizokuwa wanazisoma, lakini kuletwa kwao hapa tena ni kuonesha kwamba this is the plan of God, kwamba as long as uko kwenye mpango wa Mungu bado utabakia kuwa pale pale. Alafu kingine tunaona kwamba kudhihirisha kwamba yani hapa pia ilikuwa inadhihirisha kwamba Yesu ni Mungu. Tuliyekuwa tunamsubiria ndio huyu, kwa sababu huu utukufu wote na hawa watu, it is only God that you can see kitu kama hichi, kama sio, yani inadhihirisha kwamba yeye ndio Mesia. Kwa hivyo vitu vyote hivi vinakuja kuweza kuonesha kwamba kwa msisitizo kwamba ni yeye. Alafu kingine ni kwamba tunaona kwamba asili mbili, aina mbili ya huduma ya Yesu duniani. Kwanza mwanzoni walivyokuwa wanamuona alikuwa mnyenyekevu, Yesu alikuwa ni maskini, alikuwa ni Mnazareti, alikuwa ni seremala, yani alikuwa hana mvuto kabisa. Yani ndio unaona kwamba watu walikuwa wanamtupia mawe, wanasema mambo mengi sana kuhusu Yesu. Kwa hivyo tunaona kwamba ujio wa Yesu wa kwanza haukuwa wa kutawala, lakini wakati wa kujitoa dhabihu na kuteswa. Yani alikuja tu man of sorrows wa kawaida tu. Kwa hivyo yani alikuja in another form ambayo sisi tungeweza kurelate nayo, ili hata watu wakihubiri watu waweze kumuelewa, kurelate na sisi na wanadamu. Angekuja katika this perfect glory tusingemuelewa, tungechanganyikiwa. Kwa sababu unaona kwamba hii transfiguration ilivyotokea kwanza, yani wali mshtuko, walianguka chini, yani walipoteza network. It was beyond their comprehension. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa kama kwa mfano kama Zakaria 9:3-3 anasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye anao wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda. Kwa hiyo tunaona the humbleness, the nature of Jesus alivyokuwa, kwamba yani hapa tunaona katika different ways jinsi alivyokuwa. Alafu na kingine hapa tunaona kwa mfano kama kwenye hii Wafilipi pia inaelezea tu zaidi kwamba yani Yesu japokuwa kwamba alikuwa ni Mungu, alinyenyekea yani mpaka kifo. Tunaona the humility side of Jesus. Alafu na kingine pia tunaona kwamba yani humble beginnings zake ndio kama hivyo nilivyosema, alikuwa ni carpenter, alizaliwa kwenye humble beginnings, alafu pia hivyo alivyokuwa. Kwa hivyo yani alikuwa ni mtu ambaye asingekuwa hata na mvuto. Kwa hivyo but now tunamuona in another nature to prove kwamba nyinyi tulikuwa tunaona pengine jinsi alivyokuwa, alikuwa hana credentials, hastahili, lakini sasa katika kumuona katika this nature wanaamini kwamba jamani, this is the real thing. Okay, na kingine pia tunaona kwamba hiyo Ufufuo 1:4, yani wanasimulia, yani kama jinsi transfiguration ilivyokuwa ndivyo huu ufunuo wanavyomuona katika utukufu wake. Kwa hivyo yani anafafanua sababu ya kifo chake kijacho, kutimiza Pasaka ambao pia ni sherehe ya kufurahia Mungu alivyowaokoa Waisraeli kutoka kwenye utumwa wa Farao Misri. Kwa hivyo yani hii ni kama na mapigo 10. So Jesus had to die, yani kukamilisha hiyo Pasaka. Before that nothing can happen, kwa sababu unajua kwamba hata wakati wa Pasaka waliambiwa wachinje mwanakondoo, ni kwa kumwagika tu kwa damu ndio kunapatikana wokovu. Kwa hivyo walichinja wakaweka damu kwenye frame za milango yao pale, ndio malaika wa mauti alipopita akawaacha hao firstborns. So Jesus had to go through that. Okay, na kingine okay, maelezo tu zaidi hapa. Kwa nini Musa na Elia mmeshasema, naongezea tu kwa kichache hapa kwamba hawa wawili waliletwa kwa sababu sasa wanakuja ku resign their commission, kwa sababu tunaona kwamba tunaenda kwa different eras. Era ya Moses, ya manabii, sasa amekuja Yesu. Kwa hiyo tunaona hawa ndugu yani wameletwa wote wawili kwamba sasa the boss amekuja. Kwa hivyo wanapokuja, kama tunavyoambiwa kila mtu atatoa hesabu kwamba wameletwa hawa. Kwa hivyo wameletwa, kila mtu aweze kukamilisha kwamba mimi Yesu ulinipa sheria, niliwasaidia wana wa Israeli nikawatoa nikawafikisha almost to the promised land, nimemaliza. Haya, na yeye prophet naye akachukua hiyo era yake, naye anakuja. Kwa hivyo wote wanakuja kuleta hesabu, Bwana Mungu, ile kazi uliyotupatia sisi tumemaliza. Kwa hivyo sasa tunakukabidhi rasmi kwamba this is your time to rule. Kwa hivyo ndio that nature, ndio maana tunawaona kwamba hawa wawili wamekuja. Kwa hivyo walikuwa wanakuja kusubmit kwa more superior. Yesu alikuwa ni above them. Alafu na kingine tunaona kwamba mmesema kuhusu sheria. Kwa hivyo Musa ni sheria ya picha na Elia ndio alikuwa nabii kuliko wote, kwa hivyo alikuwa anawakilisha those big sides. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu ni kifupi cha Musa na manabii katika mila ya Kiyahudi. Kwa mfano wanapoongelea neno Wayahudi, yani wana combine manabii pamoja na sheria. Kwa hivyo Yesu ni neno, hata sasa leo Yesu ni neno. Kwa hivyo yeye yuko katikati, yani ana complement all these sides. Alafu na kingine pia manabii na pia ni shahidi wa Mungu. Alafu pia tunamsikia Yesu leo na pia tunaona kwamba hapa pia ile sauti iliyosikika alivyokuwa anabatizwa, huyu ni mwanangu mpendwa ambaye nimependezwa naye. Lakini hapa tunaona kwamba Mungu anaongezea na kitu kingine, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa hivyo anaongeza kitu kingine kwamba hao watu kumuona hapa, yani ni msisitizo, kwa sababu alikuwa anawaambia lazima nife na nitarudi. Kwa hivyo yani anawaambia, anasisitiza, jamani mumsikilize, anachosema ni kweli. Kwa hivyo pia tunaona kwamba kwenye tunaona kwenye just a minute. Okay. Okay, tunaona pia kwenye kitabu cha Nyakati tunaona kwamba Musa alikufa kabla ya kuingia katika nchi ya ahadi, akazikwa na Mungu na mwili wake hujulikani ulipo. Kwa hivyo ni kama Yesu. Yesu alikufa akafufuka. Leo ukienda kaburini hayupo, wengine utakuta mifupa yao. Alafu kingine tunaona kwamba kwenye hiyo Wafalme wa Pili 8:16 Eliya naye alitwaliwa hakufa. Yesu naye alikufa lakini akafufuka na akatwaliwa kama Eliya. Alafu pia tunaona kwamba ishara kwamba na wao wakimwamini Mungu na kutenda kazi wataingia kwenye ufalme kwa wakati wake na kushiriki utukufu na kifo ni sehemu ya mpango. So yani hizi zote tu ni process kuweza tu kuwa simplify katika mind ya kawaida waweze kuelewa. Pia tunaona kwamba utawala wa Yesu kwamba utaanza mbinguni. Obviously ulianza mbinguni. In the beginning there was the word and the word became flesh, dwelt among us, and then whatever follows. Kwa hivyo pia utaanza mbinguni tunaona, and then alikuja duniani, baada ya mbinguni atakwenda, atarudi tena. Kwa hivyo atakuja kumaliza hapa, alafu then wote tutaenda mbinguni. So yani the plan inazidi kuwa more clear. Kwa hivyo na kingine tunaona kwamba utukufu wao bado uko pale pale, kwa sababu hapo nilivyoanza mwanzo nilivyokuwa nasema chapter 16 walivyokuwa na maswali yale, chapter 16 verse 28, yani hapa anazidi kuwapa msisitizo kwamba yani mpango uko pale pale, yani utukufu bado mtaingia, kwamba nyinyi ni part of the kingdom. Kwa hivyo na kingine pia ni kwamba kikubwa alichokuwa anasisitiza Yesu kwa hawa ndugu ni kwamba waendelee kufanya kazi yao hata Yesu akiondoka, kwa kusikia na kutii ushuhuda wa neno la Mungu. Sio lazima tumuone pia Yesu Akitembea kati yetu. Kwa hivyo yani hapa alikuwa anasisitiza kwamba yani wao walifikia kwamba ufalme lazima ufanyike Yesu akiwepo hapa, lakini Yesu anawaambia kwamba mimi nakwenda but I will come na waachia nyinyi. Kwa hivyo na sisi tu ni msisitizo, tumsikilize Yesu kama Baba alivyokuwa anasema kwamba everything will to place at the right time. Kwa hivyo pia kingine, hawakuhitaji kushiriki katika utukufu kwa sababu walikuwa wameshajihesabia kwamba yani wanataka yani kwamba kila kitu kiende fast fast wanavyotaka, lakini that is not what God wants. Kwa hivyo na sisi katika maisha tuna stages, different stages. Kwa hiyo tumtii Mungu anachosema, anavyotuambia, tufuate neno lake, kila kitu kita fall in place at the right time. Okay, ufalme utakuja lakini tusubiri. Nimeshasema. Okay, kingine Mungu anamthibitisha Yesu. Hii nimeshasema. Kwa hivyo hapa kuthibitisha, that is nimeshaelezea. Kwa hivyo hapa Yesu, Mungu mwenyewe anamthibitisha Yesu pia ubini wake kwamba this man, huyu Yesu is from me, kwamba yani najua nyinyi mlikuwa mmemzoea katika ubinadamu na sometimes mnaweza mkaona kwamba msiamini, lakini this is the real thing, this is yeye. Kwa hivyo huyu ndio Mesia mliyekuwa mnamtegemea. Na pia nimeshasema kwamba ni kiungo kati ya sheria, ilibidi afe. I have already said this. Alafu kingine kuhusu Eliya, Eliya walisema kwamba Eliya pia inaonekana kama Eliya ni kama alisema kwamba atarudi tena, alikuja in the form of Yohana Mbatizaji. Walikuwa naye, hawakumjua kama ni yeye, walimuua kwa mambo yao, na baada ya kumuua na Yesu pia naye wana mpango wa kumfanyia hivyo hivyo. Okay, Petro, Yohana, kwa kifupi hii mmeshasema, ningependa tu kuongezea kwa nini hawa watatu. Namshukuru dada Victoria ameelezea na dada Jeni ameongelea, lakini kwa msisitizo kwamba tunaona kwamba hawa walikuwa ni marafiki wa Yesu, yaani hawa walikuwa ni mashosti na mabesti wa Yesu, hawa walikuwa ni inner circle ya Yesu, na pia walishuhudia matendo yote ya msingi wa Yesu, yaani walikuwa naye katika his greatest moments, greatest moments alizokuwa nazo na the saddest moment. Hata kwenye Garden of Gethsemane walikuwa naye pia pale alivyosulubiwa pia Yohana alikuwepo. Kwa hivyo yani hawa ni watu waliomfahamu, waliotembea naye, waliomfahamu zaidi Yesu. Kwa hivyo ndio maana unaona kwamba ilibidi awachukue hawa watatu. Kwa hivyo tunaona kwamba na pia alikuwa anawaandaa kuwapa nyenzo za kuwawezesha kufanikisha majukumu na wajibu wao katika kazi ya kanisa. Hawa walikuwa very instrumental, sio kwamba wale wengine hawako important, lakini hawa walikuwa na kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba Petro alianzisha, yeye ndio alikuwa alianzisha kanisa na alikuwa ni kiongozi wa kwanza. Alafu na Yakobo tunamuona kwamba yeye Yakobo naye ni kiongozi wa kanisa la Jerusalem, na yeye pia anaitwa, he was very zealous, he was ready to die kwa ajili ya Yesu. Alikuwa over zealous, yani alikuwa ni kama mujahidin, alikuwa wale watu ambao wana siasa kali, yani kama Paul, yani huyu Jacobo pia alikuwa hivyo hivyo. Alafu pia tunaona na Yohana naye, kwa nini? Yani kila mtu alikuwa na kazi specific. Kwa hivyo ilibidi Yesu aweke special consideration kwa hawa, kwa sababu kama Petro ndio alikuwa aanzishe kanisa na awe kiongozi. Kwa hivyo yeye alikuwa ni wa muhimu sana, na huyu ambaye kanisa la Jerusalem, yani hapo ndio msingi kitovu. Kwa hivyo alikuwa ni muhimu sana. Na pia tunaona na Yohana pia anapokea ufunuo wa mwisho kwamba what will come after. Kwa hivyo it was very instrumental. Yani hizi stage zote ukiziunganisha, yani they tie to each other, kwamba walikuwa very important. Alafu pia tunaona kwamba wanafunzi wa kwanza kuchaguliwa pia, na nimeshasema. Alafu na kingine pia ni kwamba walikuwa katika matukio hapo tunaona kwamba alivyobadilishwa walikuwa naye, alivyokuwa anamfufua huyu binti wa Jairo alikuwa naye pia, walimfuata walipokwenda kwenye bustanini wapo, na pia alivyokuwa anamponya mama mkwe wa Peter walikuwepo. Kwa hivyo yani alikuwa anawaandaa katika nafasi ya uongozi na kanisa. Ya nimeshasema hicho. Petro kingine tena msisitizo, kwa nini Petro? Yesu alimpenda sana Petro kwa sababu Petro unajua jinsi alivyokuwa, yani alikuwa ni mtu wa haraka, ni mtu ambaye anapokea haraka, mtu ambaye alikuwa ni ana take action upesi, lakini baadaye baada ya kubadilishwa tunaona kwamba alibadilika na akawa ni mtu wa aina tofauti. Kwa hivyo tunaona kwamba alikuwa ni jasiri, pia alifia imani. Kwa hivyo pia tunaona kwamba alikuwa anaitwa the rock.
Kwa sababu alikuwa mwanafunzi wa kwanza kukiri imani yake kwa Yesu kama Mesia na mwana wa Mungu. Alafu na Petro pia tunaona umuhimu wake, kwa nini alikuwa katika hao watatu, kwamba baada ya Yesu kufufuka alipewa jukumu la kuwalisha kondoo, kwa sababu yeye ndio alikuwa kiongozi wa kwanza, kwa hivyo alipewa ile jukumu. Na pia tunaona kwamba baada ya kumkataa Yesu, Yesu alimsamehe na akamrudisha pia. Kwa hivyo yani, na pia wanasema yeye pia ndio alikuwa ni popo wa kwanza Wakatoliki wanasema. Na pia baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu alikuwa jasiri, yani alisimama, kwa sababu akasema, Bwana, sisi wenzenu mnavyotuona hapa hatujalewa, lakini Bwana hapa yani sisi yani tumejazwa na Roho Mtakatifu, yani that boldness. Kwa hivyo alihitaji watu wa mstari wa mbele, ndio maana Petro alikuwa ni very important kwa ajili ya eneo. Alafu pia tunaona kwamba katika Second Peter, yani pia alihitaji kuoneshwa na kuwa na Yesu ili awe na proper account, kwamba watu wakiona, yani anasimulia kwa uhakika, kwa sababu kama Second Peter hiyo moja anaelezea kwamba anawaeleza watu alivyoshuhudia utukufu ambao ni the majesty wa Yesu na Mungu, kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Kwa hivyo pia aliona utukufu wake, na katika kuona utukufu wake pia na alimsikia jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa anamshuhudia. Kwa hivyo namalizia Yakobo na Yohana, kwa nini hawa pia? Kwa hiyo unaona kwamba Yakobo na Yohana walikuwa ni wana wa ngurumo, sons of thunder. Yani ukiona kwamba yani hao walihubiri Injili, yani sons of thunder, yani walikuwa very instrumental na walikuwa very powerful, walikuwa very passionate. Kwa hivyo kutokana na ujasiri wao, tunaenda kuona kwenye Marko na Luka. Na pia tunaona kwamba na walikuwa viongozi maarufu wa kanisa. Tunaona kwamba Yakobo alikuwa ni mwenye, nimeshasema alikuwa na mwenye imani kali, na pia yeye aliuawa na Herode kwa upanga kuwafurahisha Wayahudi, ambaye ndiye alikuwa shahidi wa kwanza kufa katika imani, yani alikuwa zealous. So kwa hivyo Mungu anavyo, ndio kama mnavyosema katika ministry na katika huduma, yani Mungu anawachaguaga watu specific kutokana na kile kitu ambacho anaweka ndani yao. Kila mtu ana kitu chake cha kufanya. Kwa hivyo huyu Yesu alihitaji watu ambao walikuwa ni zealous, wenye character ya Yakobo, so akamchagua yeye. Alihitaji watu wenye temperament ndogo na waliokuwa loyal kama Yohana, ndio maana akamchagua na Yohana. Kwa hiyo tunaona kwamba wote walikuwa tayari kufia Injili. Kwa hiyo tunaona kwamba Yohana aliitwa the beloved, yani alipendwa sana na Yesu. Na pia alikuwa ni mtoto wa Zebedi, na pia ni kaka yake Yakobo, yani ndugu zake. Na pia aliandika kitabu cha Yohana na Ufunuo wa Yohana. Na pia aliandika Yohana 1, 2, 3. Kwa hivyo tunaonesha prominence yao. Na pia Yohana mwanafunzi pekee aliyekuwepo Yesu aliposulubiwa, na yeye ndio aliyekabidhiwa mama yake Yesu amtunze. Kwamba tunaona kwamba anayefanya mapenzi ya pia alivyokuwa anasimulia kwamba ndugu zake Yesu ni nani. Kwa hivyo huyu alikuwa very instrumental, kwamba ilibidi awe naye Bennett kwa sababu amuelewe kwamba jinsi ambavyo Yesu alikuwa anampenda mama yake, ndio maana akaachiwa yake amtunze. Pia kwamba Yohana alikuwa mfuasi wa Yesu wa mwisho kufa pia, tofauti na wengine, kwamba wengine, yani hapa tunaona aliyekufa kwanza tunamuona Yakobo, alafu tunamuona na aliyekufa mwisho. Kwa hivyo huyu alikufa katika exile, yani uhamisho. Alafu pia tunaona kwamba aina ya uongozi, kwamba Yesu yeye alitafuta watu ambao wangeweza kufocus na depth na long term impact, kwamba kwa mwanzilishi wa kanisa na pia na mwanzilishi wa kanisa Peter. Alafu pia tunaona Yakobo ambaye ni kiongozi wa kanisa la Jerusalem, ambao ndio ilikuwa the primary church na kitovu cha kanisa. Alafu pia tunamuona ambaye pia ni Yohana kwa ajili ya ufunuo wa mwisho, what is to come. Kwa hivyo yes, alafu haya twende kwenye hiyo inayofuata, dada Joyce, 14 mpaka 21.
Nitasoma mstari wa 14 kama ulivyoandikwa. 14 mpaka 21. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu.
Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. 19. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. 21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Hilo ndo neno la Bwana. Karibuni tena mwenye kuchangia.
Amen. Kabla mjachangia, mnaponyosha mikono, nilikuwa hii point nilikuwa nimesahau, naomba niseme kabla sijaondoka ili tusisahau. Hapa tunaona aina ya uongozi kwamba jinsi Yesu alivyowachagua watatu, sio kwamba hao wengine hawakuwa muhimu, lakini pia na sisi tujifunze kwamba tuweze kuwa na tusibague, lakini pia ni vizuri kuangalia capacity ya watu na watu Mungu aliyokupatia, aliyoweka ndani yako. Ni kama unapokuwa mzazi, una watoto wa aina nyingi. Kwa hivyo ni vizuri utambue kile kilichokuwa ndani yao na uweze kukinacha. Ndio maana Yesu aliweza kuweka more emphasis kwa hao watatu. Kwa hivyo na sisi katika ministry tujifunze kumenta watu, tusiwe ni one man show katika huduma, kwamba wewe ndio unafanya kila kitu. Tujifunze ku realize gifts na skills za watu, tuwainue, tuwamente na tuweze kuwatumia katika capacity waliokuwepo. Amen. Naomba uendelee dada Joyce.
Karibuni wenye kunyanyua mikono. Tuna dakika 8 tu zilizobakia. Kwa hiyo haya, Jeni karibu. Oh, nani ameonyesha kabla? Victoria. Victoria karibu, then Jen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Nilikuwa na point kidogo tu kuhusu maombi, kufunga na kuomba, kwamba hawa walikuja kumwombea huyo mtoto lakini walishindwa kufanya hiyo deliverance, lakini baadaye wanaona Yesu amekuja amefanya hicho kitu kimetendeka, na bado wanamuuliza, ni kitu gani ambacho umefanya ambacho sisi hatukufanya? Lakini Yesu anawaambia katika huu mstari wa 21 kwamba mambo mengine huwa hayaondoki mpaka kwa kufunga na kuomba. Sasa nilitaka kuemphasize kwamba the importance of prayer and fasting sio kwa ajili tu ya kujibu maombi, lakini kuna vitu vingine pia tunafaidika navyo katika ku fast and prayer, si ndio? Umuhimu wa kufunga na kuomba. Kuna kitu kimoja ambacho kinanibariki kwamba huwa ukifanya mifungo na kuomba kwa kumaanisha, unaleta ule ukaribu sana mkubwa na Mungu, unaona eh? Na scripture inasema katika Mark 2:20 inasema, but the days will come when the bridegroom will be taken away from them and then they will fast in those days, si ndio? Wakati unahitaji ukifanya, yani ukifanya kwa kumaanisha ule ukaribu, hata wewe mwenyewe utajua, yani utajiona jinsi ulivyopanda viwango vya juu. Pia pointi nyingine pia inatutoa kwenye comfort zone. Unajua kuna yale maisha ya kawaida tumezoea, tunaenda na kurudi, tunaenda na kurudi, lakini ukimtafuta Mungu kwa bidii, kwa kufast na kuomba kwa kumaanisha, inakutoa kule kwenye comfort zone ili ugain spiritual clarity. Umeona eh? Katika Roman 12:2 inasema, and do not be conformed to this world, but be transformed by renewing your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Katika kufunga na kuomba pia mioyo yetu inafunguliwa kwa uamsho wa kiroho. Huwa tunapata spiritual revival katika kufunga na kuomba. Tunaona hao mitume katika Acts 1:8 ambavyo huyu Dr. Luka alikuwa anawaambia kwamba but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witness to me in Jerusalem and in Judea and Samaria and to the end of the earth. Ngoja niishie hapa na wengine waongee maanake muda.
Amen. Barikiwa Victoria. Karibu Jen.
Mimi nitaenda katika ile mstari wa ngapi walipo wa mstari wa 14. Sorry, mstari wa 15, yule Bwana alisema, Bwana umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa Sasa hapa mimi ninataka kujifunza tu, yani nataka niongelee kwa sisi, sitaongelea kwa huyu mtu alivyosema Bwana mrehemu mwanangu. Kuna kitu hapa mimi nimejifunza kati ya mimi na nyinyi ni kwamba huyu aliona moja kwa moja. Unajua saa ingine tunaomba uponyaji, lakini huyu alihitaji rehema. Kwa hiyo hata sisi kuna vitu vingine tunavipitia kwenye maisha yetu vizito, inaweza ikawa hata magonjwa ya kurithi au ikawa vitu vingine, lakini unakuta tunahitaji rehema za Mwenyezi Mungu. Ndipo pale tunaambiwa bwana tuanze na toba, kwa sababu kuna vitu vingine vinainuka, magonjwa ya kurithi, magonjwa juu ya madhabahu ya mahali ya juu au mahali ya chini, yote inayosababishwa na uhalali. Lakini tunapoenda kuitafuta rehema ya Mungu, Mungu aturehemu, ambayo imeendana na toba, ndipo utakuta vile vitu vinafanya nini, vinafunguka. Kwa hiyo ni mojawapo ya kujifunza kwamba tunahitaji rehema za Mwenyezi Mungu. Tunapokuwa tunausangile tunapitia kuna vitu vingine hatuvihitaji tu kuvikemea na kuvishindilia, kumbe ni rehema peke yake ambayo inatakiwa na kwa ajili ya toba. Alafu kuna mstari mwingine, kuna huo dada Vicky kashauongea, lakini mimi nataka tu nasema kwamba tuendelee tu, kwamba mimi kuna kitu kimoja nataka nijazizie hapo dada Vicky, sitaenda mbali. Tukiwa katika sisi hapa hapa Yesu aliposema hapa, Yesu akajibu, enyi nyinyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Na nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Sasa hii mimi nimeiona kwetu, yani kwetu sisi kama ndo tumeshamsoma Yesu, najua kwamba Yesu katuachia sisi hii kazi. Kwa hiyo na hii kazi tuifanya lini? Kwamba nitakaa pamoja nanyi mpaka lini? Kwa hiyo sisi tunachoamini kwamba mimi na wewe tayari tulishapewa mamlaka, mimi na wewe tushaonyeshwa njia, na njia mojawapo mimi naitaka kama ni mazoezi ya kiroho. Tunahitaji kujua ulimwengu wa roho. Kwa sababu ninavyosema hivyo, samahani kidogo naomba nielezee. Unajua kama kuna madhehebu, kwa mfano kuna Ukatoliki, kuna Uluteri, kuna vitu vingi tulikuwa tunaandaliwa sana kiakili, sio kiroho. Umeona, japokuwa siku hizi makanisa mengi yanaanza kuingia kuwafundisha watu kiroho, na kuna makanisa kama Pentecoste ambayo yalikuwa yanaandaliwa sana yani kiroho kushinda kiakili. Kwa hiyo lakini utakuta na kwenyewe kuna masangasanga yake, unakuta mtu anaamini mpaka vitu visivyoaminika. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba sisi tuendelee kwenye kubalance kiakili na kiroho, ambayo imebebwa na mazoezi ya kiroho, kusoma neno, kulijua neno na kufunga na kuomba. Najazizia tu pale aliposema dada Vicky. Umeona eh? Alafu kuna cha mwisho. Hii kidogo jamani, sijui nitaka niongelee nini, imenitoka. Kama vipi naweza nikarudi tena? Kwa sababu hapo kwa dada Vicky sitaka kusema sana eh.
Amen. Amen. Basi kabla sijamkaribisha Darazia, naomba tukubaliane, maana muda wetu umefika, kwamba tutaongeza muda gani ili tusikwazike. Yeah. Kwa hiyo mwalimu nafikiri atajua namna ya kubalance. Kunaona kuna iPhone imenyanyua mkono kabla sijamkaribisha Darazia. Karibu.
Asante moderator. Nilikuwa tunataka kuongezea hapo, nafikiri stoki nje zaidi alivyoongelea Sister Vicky na Sister Jane kuhusu maombi na kujibiwa maombi. Yani hii ni kujiencourage tu us kwamba ndio tunaona kwamba hapo Bwana Yesu ame identify kwamba the reason why kwamba wale wanafunzi wake hawakuweza kumtoa yule pepo ni kwa sababu ya imani haba, lakini pia ni kwamba kuna vitu vingine ambavyo kama hivyo unatakiwa mtu uombe na kusali. Kwa hiyo mimi funzo nililopata kutoka hapa ni kwamba kuna wakati mtu unaamini promise ya Mungu na unaenda kwenye mbele za Mungu kwenye mfungo na unaomba, lakini upate majibu. Kwa hiyo kuna vitu vingine nafikiri Sister Victoria ameshasema kwamba saa nyingine tunaomba vitu ambavyo sio will of God. Hiyo inaweza ikawa ni another reason why kwamba tunakuwa hatujibiwi. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo inakuwa si muda wa Mungu sahihi. Mfano mzuri ni Yohana Mbatizaji, kwamba tunajua kwamba wazazi wake walifunga wakamwomba Mungu apate mtoto, lakini ule muda waliokuwa wameshasahau, wameacha kuomba, that's when God came and answered them. Kwa hiyo hata sisi inabidi tuwe tunakumbuka kwamba tunapokuwa tunaombea jambo fulani, tunakuwa tunaombea mlima fulani, tunaamini, tumefunga, tunaomba, lakini mlima hautoki. Saa nyingine inabidi tu turudi tena kumuuliza Mungu what it is that, na kama ni mpango wa Mungu au muda wake haujafika, you just get that peace. I'm going through that right now, kwamba yani nimefunga, nimeomba, nimetoa sadaka na still that thing didn't budge. Kwa hiyo hii mistari yote kweli iko hapa kutufundisha na kutu encourage kwamba yani Mungu siku zote anajibu, hata kama ni no kutoka kwa Mungu, it is still for our good. Hiyo nataka tu kushare. Amen.
Amen. Haya basi, nafikiri nimepata message kwamba tutaongeza 20 minutes. Yeah. Kwa tunaenda kwenye 20 minutes karibu.
Dada Razia, uendelee.
Well, asante sana, sitatumia 20 minutes. This is shorter. Yeah, tunapomalizia. Okay. As napoenda kwenye the last slide yangu ni kwamba hii hapa ilikuwa inamaanisha kwamba still walikuwa na Yesu lakini bado hawakumwamini. Just yote mliosema ni sawa kabisa, almost mmeni preempt. Kwa hivyo bado tu still hata kama walikaa na Yesu, Yesu aliwafundisha, kwa sababu mnakumbuka pale walivyokwenda, wakaenda wakatuma wawili wawili kwenda kuhubiri Injili, wakasema tumekwenda, mapepo yametoka. Yani waligain ile confidence. Baada ya kugain ile confidence wakafikiria vitu vingine hatuhitaji, utasimama tu utasema utaponya. Lakini sasa kwa sababu walikuwa na confidence, yani they were full of themselves. Ni kama sisi, kuna wakati tunafika tunamzoea Mungu kwamba we don't need God for anything, tuna technology, tuna everything. Ndio maana unaona kwamba katika kizazi hichi kwamba people hawataki kumtafuta Mungu because you don't need to ask God for anything wanavyofikiria. Kama ni hela you will go and work, kama ni nini hospitali ipo, it is so obvious. Kwa hivyo yani tumefika mahali tumejiaminia sisi wenyewe kwamba na sisi kama wana wa Nineva kwamba tupande kule juu tukatengeneze mnara tukamwone huyo Mungu huko, kwa sababu now we are capable of doing everything. Kwa hivyo na sisi tusimzoee Mungu katika maisha yetu, katika kila kitu. On top of what you say, tumuombe Mungu, tumuulize Mungu. Kuna vitu vingine unaweza ukafikiria you have all the answers, lakini God has things ambazo you cannot see. Ndio kama tunaona jinsi alivyowachagua hao watatu, aliona their future. God knows our future, anajua the paths we shall pass, the challenges tutakazopitia. Kwa hivyo if you trust him, atakusaidia kupunguza matatizo mengi. Kwa hivyo na pia kingine tunaona huu ni muujiza wa kitofauti huu ambao hauwezi kufanyika na watu wengine, ambao tunaona huu alisema Rebecca kwenye tulivyokuwa tuna preview kwamba huu ni muujiza wa kimesia kwamba anamponya bubu na kiziwi. So hapa tunazidi tu kuona ukuu wa Mungu. Na kingine pia tusifurahie kwamba watu wengine tunaona kwamba Mungu anaonekana kwenye mahali ambapo kuna mamiujiza kibao, tunafurahia. Pengine Mungu gifts na anointing anampa kila mtu na anafanya kwa sababu anaheshimu jina lake na neno lake, lakini sometimes unaweza kuona kuna mahali kwingine mambo yanafanyika but there is no God in there. Kwa hiyo tusifurahie tu kwamba we see all these things, lakini the most important thing, roho yako ikae vizuri na Mungu. That is the most important thing. Kufunga na kuomba ni kuzuri sana kwa sababu tunapata nguvu, tunapata mafunuo, kwa sababu unapokuwa this mwili umeshuka, hauna nguvu, yaani ndio hapo Mungu anapopata nguvu ya kuongea, kwa sababu nao hearing yako yote iko, connection yako iko kwa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kwenda in the secret place na kupata anointing, kupata revelations ni katika kufunga na kuomba. Okay, naomba tumalizie the last part, Joyce. Joyce, are you still there? Moderator.
Oh, sorry, nilikuwa nimejimute. Yeah, naenda kusoma mstari wa 22. Nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Wakasikitika sana. Hata walipofika Kapernaum, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni, wafalme wa dunia hutwaa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? 26. Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo wanani mahuru. 27. Lakini tusije tukawakwaza, enenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukae kwanza, na ukimfumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hilo ndo neno la Mungu. Karibuni mchangie. Naona Jeni alikuwa amekumbuka pointi aliyotaka kuongelea. Sasa sijui kama Jeni unataka kuongelea hapo kaendelea au tuendelee na pointi nyingine. Karibu mwenye pointi.
Tayari ameshafafanua, nilikuwa nataka kuelezea tu pale, yeye kaiongelea tu vizuri na vizuri kwamba yani kwamba tunamjua Mungu, lakini tuendelee yani Mungu tusimzoe, yani kila siku Mungu ni mpya. Na the more utavyokuwa labda unasoma na kufunga na kufanya nini, especially unapokuwa kwenye huduma, kuna huduma ziko mbalimbali, umeelewa? Hata let's say waimbaji wanaweza wakasimama, wanaposimama pale Mungu anashuka hata kabla mchungaji. Kwa hiyo mpaka hiyo ifanyike, hiyo yote ni kuendelea kutafuta yule Mungu, kukaa ndani ya utakatifu wake katika zile principles zake yeye Mungu ambazo anazitaka, kwamba kila siku tuwe tusikubali kwamba tushalizoea neno la Mungu, tunamjua Mungu au tu we are good. No, every day we need to be new. Ni hicho tu, na Dalazia kashakiongea vizuri zaidi.
Amen.
Labda tu mimi nataka nichangie, bwana endelee tu kuchangia katika, nitaanza hii mstari wa 27. Kwanza kwamba kuna okay, ngoja nichangie kwa kuna vitu viwili nimeviona katika hii mistari, sasa sijui ni mstari wa ngapi, kuhusu swala la nani la ushuru. Yaani kwamba hili linatufundisha kutii mamlaka ya nchi, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa anajijua yeye, kama unapoongelea hekalu, yeye ni hekalu. Umeelewa? Akiongelea akaangalia kwamba yeye alikuwa anajijua kwamba ana umungu ndani yake au ana nguvu, lakini kwamba mamlaka ya nchi anahitaji kile kitu. Kwa hiyo kwamba kulikuwa kuna utii, na sisi tunafundishwa kila siku tutii mamlaka ya Mungu, yani ya nchi. Kwa mfano tuko Uingereza, kuna vitu vingi sana, sheria zingine zile kasi against us katika Ukristo, lakini tunabidi tutii kwa vile tuko pale, lakini still bado tutaendelea kuomba Mungu apambane na kile kitu ambacho labda tunakiona hakiko sawa, lakini madam tumetii. Hata tunapoenda kwenye nchi za Uarabuni au anywhere, ndio hii kitu ambacho nimejifunza kwa Yesu kwamba anakutii. Alafu kuna kingine tena hapa ndio katika mstari wa 27, ile aliposema tusije tukawakwaza. Umeona? Na hii katika tusije tukawakwaza, sometime kwamba sisi tunaweza tukajisahau kuonyesha kwamba mimi ni Mkristo, mimi namjua Mungu, unakuwa against na kile kitu ambacho let's say kinaweza kama mamlaka au chochote kile. Kwa hiyo yani kwamba kutojihesabia haki. Kwa hapo tunaona kabisa Yesu hakutaka kujihesabia haki endapo alikuwa anajua kwamba yeye ni mkuu. Umeona? Ndo akatoa hapa sasa pointi yangu kubwa, maelekezo kwamba aende achukue ndoano akatoe samaki azukae kwanza. Umeona? Na akifumbua mdomo wake ataona shekeli. Kwa hiyo na sisi hapa tunaona kuna swala la maelekezo. Kwa hiyo kwenye maelekezo, kile ulichoelekezwa ndicho hicho inabidi ukakifanye na ndicho hicho chenye majibu. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tuwe sana katika kumsikiza Mungu katika maelekezo, au hata katika hii swala la samaki. Tunaweza tukalichukulia tu kwenye uinjilisti. Uinjilisti unaona kuna kuvua na kwenda kuvua, unavua, lakini zile unapoenda kuvua lazima uvune nafsi za watu, na nafsi za watu lazima zipatikane, ambao naona kama Petro na yeye alisimama katika kama kwenye uinjilisti, au kama vile vile Petro na yeye alikuwa ni mtu wa kujua whatever, yeah, no, sichanganye kidogo hapa. Au naweza nikachukua nikaongezea hapo hapo katika verse to verse kama tulipo hapa, kwamba tuendelee kumwomba Mungu especially kwa viongozi na wale watu, kwa sababu jamani, mimi sitaki kujihesabia sana, ni yule mtu ambaye naonekana nimetoka nimeingia nimetoka, lakini kuna watu ambao huku ndani mko so dedicated na Mungu anawatumia kuendelea kuliombea grupu, na ili mnapokuwa mna nini, kwa sababu every day mnaongeza watu, kwa hiyo mnawalisha watu neno. Kuna watu wengine tayari labda kama walikuwa mbali na Mungu wanazidi kulijua neno, mnawashibisha. Kwa hiyo na Mungu atawapeni maelekezo na grupu kuwa kubwa zaidi na kuendelea kuokoa nafsi za watu na kuendelea kuwalisha neno la watu. Mbarikiwe sana.
Neno la Mungu. Amen. Karibu Datina. Datina, umejimute. Basi nafikiri labda hajanyosha mkono, labda ni bahati mbaya.
Hapo sorry, kwenye pesa yaani kwamba ilipatikana hela, yaani ile pesa ilivyoenda kutoka kwenye mdomo wa samaki ni hela ya kimiujiza. Kwa hiyo hata na sisi when we go through economy crisis au tunaona kama hatuwezi, yaani tuendelee kumuomba Mungu, japokuwa tunakuwa tunajiuliza tumeishi katika nchi ambayo ina formula, you work you get the money. Hapo unapowaza sasa Mungu hapa ataitoa wapi? Kwa hiyo tuendelee kama mfano huu tulivyoona alivyotoa maelekezo kwamba shekeli itaenda kupatikana pale, hata sisi tunaweza tukapata hela kwa kutumia miujiza. Umeona, tunapokuwa kwenye uchumi mgumu au hatuoni macho mbele wala nyuma, Tuendelee kumtegemea Mungu na atatuvusha. Atatuvushaje hatujui, lakini tukishavuka ndipo tutapomshangaa Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Haya, karibu Darazia umalizie.
Amen, amen, amen. Okay, asante. Kingine ambacho alivyoongelea kuhusu kifo chake inamaanisha kwamba the Son of God alikuja kuserve and not be served. So he's giving out his life for others. Kwamba yani tunamuona yani Yesu alivyokuwa mwema, kwamba even mpaka mwisho wa maisha yake he gave. He gave, yani he was a giving person. Kingine tunaona kwamba kwenye this last part ni kwamba pia inaonyesha yani ni kama mtego fulani hivi walikuwa wanauliza hilo swali. Je, Yesu anapaswa kulipa kodi? Kwa sababu na katika kujibu hilo swali kwenye hiyo verse mnaona kuna mahali ambapo panasema kwamba wanaolipa kodi ni kina nani? Sio watu wa kwenye nyumba, lakini ni watu wengine extra, kwa sababu Yesu yeye ni mkuu wa kanisa, yeye ni Mungu. So kwa virtue kwamba yeye ni mkuu wa kanisa na yeye ni Mungu, so he should not actually pay taxes. Lakini on this case aliwaonyesha kwamba lazima tulipe, kwa sababu hakutaka maneno mengi na mijadala mingi. Kwa hivyo kitu kingine ambacho najifunza hapa ni swala zima la kutii sheria. Alafu na kingine pia nakiona hapa ni kwamba you go beyond the normal, kwa sababu sisi kama Wakristo we've been called to do exceptionally beyond what other people do, kwamba kulipa kodi, well, ni swala watu wengi hawapendi kweli kulipa kodi, na kuna vitu vingi hatupendi kufanya. Kwa hivyo yani hapa Mungu tu alikuwa anawaambia yani ni vizuri mfanye na mfanye zaidi, kwamba hata watu wakiwaona wakamsifu Baba yenu pia. Alafu na kingine ambacho nimeona pia ni kwamba Yesu alikuwa anaongelea kwamba he will be handed over, kwamba anaongelea kuhusu betrayal. It could be anaongelea kuhusu betrayal ama not betrayal, lakini kwamba atapelekwa na atakuwa ata whatever will happen concerning his life. Na kingine pia ni, now let me go to the slide. Hiyo ilikuwa ni mazungumzo baada ya habari kwa kifupi. Okay, hii nilishasema hapa. Okay, haya. Oops. Jamani. Ehe. Okay, hii nimeshasema. Haya, kwa hivyo hapa inamaanisha kwamba tutii mamlaka, tulipe kodi. Yesu ana mamlaka juu ya, na kingine ninachokiona hapa ni kutii mamlaka, kwa sababu hakuna mamlaka isipokuwa ile ambayo Mungu ameiweka. Kwa hivyo na hapa pia tunajifunza kwamba Yesu angetumia sababu ya kutokulipa kodi, but alilipa. Kwa hivyo na sisi pia jamani, mamlaka Mungu aliyotuweka, you might not, as long as wanakufanya usitende dhambi kama Shadrach, Meshach na Abednego, lakini vitu vilivyowekwa tunapaswa kutii mamlaka. Na kwa kumalizia, tunaona pia creative miracle hapa. Tunamuona kwamba Yesu ana mamlaka juu ya uumbaji, anamwambia nenda ukafanye nini? Kavue fish, na fish wa kwanza umkate. Kwa hivyo nimemaliza. Mungu awabariki sana. Na point nyingine moja nilikuwa nimesahau before I leave, umuhimu wa Yakobo kuwa katika the three people, kwa sababu alikuwa ni zealous. Na pia point nyingine ni kwamba as you see, baada ya Yesu kuacha kanisa, ni kwamba kanisa linakuwa sana na lina spread beyond Jerusalem kwa Jews. Kwa hivyo yani alikuwa anataka awepo mtu wa kusimamia kuhakikisha kwamba hii relevance ya kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya initially kwamba Wayahudi walijua yeye ni mfalme wao. Kwa hivyo kwamba wasione kwamba kanisa lina spread, unakumbuka Paul alivyolipeleka huko kwingine, kwamba waone kwamba na wao wameachwa, lakini alimweka huyo Yakobo kuhakikisha kwamba na wao importance ya wao kuwa katika kanisa. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa muda. Bwana awabariki. Amen. Tunamshukuru for doing this.
Amen.
We give him all the honor and the glory. Thank you for participating.
Amen. Amen. Ubarikiwe sana sana sana. Ulikuwa na information nyingi ambazo zote ni very powerful, nzuri. Tumejifunza mengi. Mungu akubariki sana na Mungu awabariki wote mliochangia. Basi naomba twende kufunga kwa maombi, alafu tuahirishe kipindi chetu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako.